Tetema ni wimbo tu ambao labda una nafasi kubwa international. Na pia imefungua nafasi nyimbo nyingine. Ngoma kama Chuchumaa. Unajua ngoma kama Chuchumaa ilikuwa kubwa sana Romania. Sana. Nishachekiwa na wasanii kibao tufanye version nyingine, tulishafanya. Sema mambo ya releasing ndio
Lakini unatamani kufanya ngoma kubwa kuliko Tetema?
Yaani sijakuelewa unachomaanisha.
Nyingine.
Na nyimbo kubwa zaidi ya Tetema Zipo.
Imeshatoka?
Kwani ndio nilikuwa nakwambia. Kwa mfano, wimbo kama Number One ni wimbo mdogo?
Ano, nazungumzia overall kwa sababu hata matukio ambayo unayapata, kwa mfano hizo remix, kwenda kwenye Grammy, yani mafanikio ambayo Tetema imefika, hizo My Number One sio ni nini haziwezi kufika.
Sasa si msanii ni combination ya vitu vyote. Unaona kwa mfano hata Lil Wayne kuna nyimbo zake ambazo huku ndo watu wanazijua.
Okay.
Sio nyimbo zote.
Sawa, issue nyingine. Kuna kipindi wakati unatoa Mama Tetema, Rayvanny ulikuwa karibu sana na Maluma. Hata hizo tour za Paris, Budapest, umeenda kuperform na baadhi ya sehemu ulikuwa unaenda naye sana. Baadaye tukashangaa uhusiano mkaribu na Maluma ukakata pap. Hatukujua nini kinaendelea na Maluma kwa sababu ukaribu ule uliisha kabisa yani. Tunataka kujua kuhusiana na ukaribu wako na Maluma uliishia wapi. Alafu kingine kuna story ambazo zilikuwa zinaenea kwamba hiyo Mama Tetema iliwahi kufutwa mtandaoni. I think ilikuwa ni Estukizi. Na story ambayo ilikuwepo ni kwamba Estukizi Maluma alilipa hela, hamkumpa Estukizi hela yake. Akaamua ifute. Sasa labda baadaye mlimlipa au ikuwaje? Tunaweza tukapata story ya maswali yote mawili yote.
Kwanza tukianza swala la kwanza, Maluma ni my brother na huwa tunaongea up to date. Mpaka leo yani tunawasiliana na tunaongea. Na of course kuna kazi zingine ambazo tulikuwa tumefanya. So speaking about Maluma, tuko sawa na tuna maelewano mazuri. Kuhusiana
na kazi nyingine anakuja na Maluma.
Tuna kazi zingine tulifanya. Kuna ngoma ambayo tulifanya na msanii mkubwa sana wa Marekani. Kwa ngoma nilifanya mimi, Maluma na msanii wa Marekani.
Na kuna ugumu gani kupata wale wasanii?
Lakini ilikuwa ni ya Maluma. Kwa sababu yeye alikuwa ameshaimba na mtu, afa akaniambia, "Bro, I have a song with huyo mtu alomtaja." Siwezi kutaja kwa sababu nitaliki hizo exclusive. Ikatumwa nikafanya. Kwa hiyo ni ya kwake. Kuna nyingine ambayo tulifanya wakati nimeenda LA, tulifanya nyingine. Lakini zikija siku za kutolewa za kufanyaje tutatangaza. Kwa speaking about Maluma, we good.
Okay.
Yeah.
Mawasiliano yapo vizuri.
Yes, sana sana. Kuhusiana na Zombi, nafikiri ni swali limekaa kiwasafi sana kwa sababu pesa walipokea Wasafi.
Ilikuwa dola ngapi?
Migawanyo ilikuwa ni Wasafi, achana na pesa, achana na dola. Ilikuwa hela nyingi kidogo, ilikuwa ni hela nyingi kidogo. Yes, nafikiri walizungumza vizuri na uongozi wa Wasafi na mambo yakawa sorted na tukaendelea.
Maana yake alilipwa Estukizi.
Yes, maana yake walilipana wao.
Okay.
Mimi nililipwa na mimi. Sababu na mimi nilikuwa nalipwa. Mimi nilipwa changu, nafikiri Zombi alifuatilia chake, akawa wamemsort. Ndio maana unaona mpaka sasa hivi mambo mengi yanaendelea fresh.
Okay, sawa. Kwa sababu hatujawahi kuzungumza siku nyingi sana Rayvanny wakati unatoka mpaka WCB na nini, na hizi story nyingi pia zilianzia pale wakati unaondoka. Before wakati uko WCB, wewe ni msanii ambaye ulikuwa na utofauti mkubwa sana na Harmonize mpaka kurushiana maneno mitandaoni, ugomvi kabisa wa mitandao huo kawaida. Lakini baadaye baada ya kutoka WCB tukaona ukaribu wako na Harmonize ukarudi. Story zikaanza tena upya na watu wakazungumza story nyingi sana kwamba kwa sababu Harmonize ilikuwa tofauti na Diamond, unajaribu kutengeneza mazingira kuwa na Harmonize ili kumkera Diamond, si ndio?
Nani?
Wewe.
Unajua ni mando wakati unaanza kuuliza ndio nilikuwa nauliza vizuri. Unasema nimefanyaje hapo? Umenichekesha swali lako. Nimekuwa tofauti, nimefanyaje?
Yaani ulienda kwa Harmonize kwa ajili ya labda kumuumiza Diamond kwamba yo mimi niko sawa na mtu ambao una tofauti naye.
Sasa aumie nini?
Eh?
Aumie nini hapo?
Ndio hivyo labda si kwa swala la kibiashara.
Hamna. Sasa akiumia Diamond mimi nafaidika nini? Ah, sawa, kwani kujibu swali lako. Hamna. Nafikiri ni sisi wote ni familia. Na hamnaga ugomvi ambao unadumu muda mrefu. Mimi na Harmonize tulikuwa na changamoto zetu, tofauti zetu. Of course alinicheki amo kwamba bro, we family, tunakuwa, we don't need to have this kind of fights na ugomvi na nini. Nikaona kweli jamaa ana make sense anachoongea. Umeona, kwa hiyo tukaanza kuongea fresh. Lakini pia Diamond anajua kwamba mimi naongea na Harmonize. Lakini apart from that, Harmonize na imani pia naye hataki kuona ugomvi na Diamond. Ndio maana kama unaona uliona wanasalimiana pale pale Zanzibar. Uliona Harmonize anasema alipata sio ajali. Mtu wa kwanza alimpigia nani?
Diamond.
Alimpigia Diamond. So unaona ni mambo ya familia.
Kwa hiyo sio mambo ya huyu eti amuumize huyu au huyu amuumize yule. Apart ya beef zenu za miziki au competition za miziki, kuna amani pia na maisha mengine ya kuelewana.
Ni lazima endelee.
Yeah.
Okay. Wakati juzi juzi wakati Mbosso anaondoka WCB, kuna kauli moja ilitoa Diamond. Ukiona nimemlipisha msanii ujue hakuonyesha adabu kwangu. Msanii ambao hakuonyesha adabu na mwache aondoke free, mmoja wapo ni Mbosso. Nidhamu na vitu kama hivyo. So tukaunganisha doti. Miongoni mwa wasanii ambao wamewalipa WCB ni Rayvanny. So tukapata jibu, Rayvanny ni msanii ambao amemdisrespect Diamond, ndio maana alilipishwa pesa. Hiyo kauli ulisikia na ni kweli?
No, kwa sababu kaongea Diamond. Sasa mimi siwezi kusema ndakuwa mwongeaji sana kwa sababu kauli aliitoa yeye, au pengine kuna mtu alikuwa kamlenga, lakini what I know, ukiniuliza mimi, Diamond ni mtu ambaye tunaheshimiana sana na ni mtu ambaye tunaongea mpaka kesho na tuko sawa. Lakini kama alisema nimeona umekulipisha, manake labda unamdisrespect au unafanyaje? Sasa sisi ni binadamu. Unaweza ukasema labda mimi mtu niko naye sawa, lakini kumbe kuna kitu fulani hakupenda ambacho mimi siwezi kuwa Mungu nikajua kwamba vitu vyote ambavyo nafanya ni sawa au vitu vingine nakosea. Naweza kafanya kitu kingine mtu asipende, naweza kafanya kitu kingine mtu akapenda. Lakini ukiniuliza mimi na imani kabisa kama ni mtu ambaye tunaheshimiana na hatuna tofauti yoyote, ila sometimes kuna kauli mtu anaweza akaongea akiwa labda ana temper au kuna kitu kimemuuzi au kuna mtu ana hasira naye, unaelewa sijui. Kwa tusigeneralize au sijumlishe tu kwamba itakuwa Rayvanny alikuwa ana heshima ndio maana alimlipisha, au pengine ikawa kweli labda Rayvanny hana heshima ndio maana alimlipisha. Lakini kama ningekuwa sina heshima au imefanya ndio sababu alinilipisha, tungekuwa labda mimi na yeye hatuongei, au tungekuwa mimi na yeye labda tuna vita. Lakini kama mimi na yeye tuko sawa, labda kama respect anaweza akawa ana majibu zaidi kwamba alikuwa amelenga nini alivyosema hivyo, lakini what I know kwamba we good.
Okay. Watu wengi wanasema Rayvanny ukitaka upepo rudi kwenye game unatafuta collab.
Ndio hiyo nimekwambia tuna chemistry nzuri. Na kuna nyimbo zingine za Diamond ambazo za kwake mimi nimeimba zitatoka pia. Kwa hiyo hatujawekewa limitation kwamba hamtaki mfanye, na most of the time ngoma zetu nyingi ambazo tunafanya zinakuwa zina impact. SMS kali, Maboko kali, Tetema kali, Iyena kali. Kwa kila goma ambalo tunafanya ni msumari, then why tusirekodi? Hata kesho nikipata goma kali naona Msimba anaua na mfanya.
Okay. Katika kitu ambacho niliwahi kukizungumza ni kupenda muziki wa Ally Kiba. Kama sikosei, nyuma ulizungumza ni miongoni mwa sana muziki wake na ulishawahi kutamani kufanya naye kazi, lakini ikaja kutokea kweli ukafanya naye kazi kwenye albamu yako ya Big.
Kabisa. Kweli, the big one.
The Big One. Ulifanya kazi na Ally Kiba kwa sababu ulitaka aonekane kwenye album labda kwa sababu ya soko, au ulifanya collab na Ally Kiba kwa sababu ni moja ya wasanii ambao wewe unawakubali?
Nilifanya kwanza Ally Kiba namkubali kwa sababu ni msanii mzuri. He's a legend. Na ni mtu ambaye yuko poa na watu wote, unanielewa sijui, yani ni mtu poa, mpole na nini. Lakini yuko na talent, ana hiyo sauti yake ambayo iko very unique. So kwenye ile ngoma nikaona kabisa hii ngoma akikaa Ali ndo itamfit sana. Kama ambavyo ilimfit baada ya kufanya. Kwa hiyo it was just like that, kuona kwamba hii ngoma akikaa Ally Kiba itakuwa noma.
Okay.
Yeah.
Kuna kipindi ilionekana kama kuna tofauti wako wewe na Diamond sema kutoka na watu wakasema Rayvanny sehemu ambapo Diamond anaonekana na tofauti, yeye anaenda kama kutafuta amani. Hii wewe ulishawahi kuiona na unaizungumzia?
Hiyo sijawahi kuiona, ndio nimesikia kwako, lakini it's not like that. Unajua kwa nikwambie kitu kimoja.
Base una nguvu
Ndio sasa kama mwenye lebo ana nguvu na ana fan base, lebo inakuwaje ina nguvu?
na lebo inakufaje sasa? Ndio nataka kujua.
Inakuwaje imekufa? Hamna. Wewe unataka kuelezea mambo ya wasanii.
Sio issue ya wasanii, nazungumzia lebo kuwa active ni kuwa na wasanii na wanafanya kazi.
Sasa nikuulize swali. Msanii wa Next Level ka perform chani. Msanii wa Next Level kwenye uzinduzi wa chani.
Kaperform? Next Level na wasanii.
Acha nimalize. Msanii wa Next Level.
Msanii wako.
Sasa wewe ungeniuliza swali straight.
Sasa lebo si ndio inasimamia msanii?
Usiongelee lebo. Sasa si mimi ni DJ. Mimi si msanii pia.
Wewe DJ.
Sasa lebo yangu ina drop vipi wakati mimi ndo msanii?
Sawa, tuje kwa msanii. Umeshindwaje kumsimamia msanii ambaye yuko chini yako wakati wewe unajua kabisa njia za kupita kwenye muziki?
Okay, sasa sijajua nijibu swali lipi. Nataka nijibu swali la Next Level afu tuendelee kwenda mbele. Umesema katika lebo ambazo
Hazina nguvu,
Zime drop, sio vitu gani. Of course unaweza kuwa unaongea kwa sababu ya the way unaona kwamba lebo ili ikamilike lazima iwe na wasanii, sio kama ambavyo walikuwepo ambao wako active.
Ambao wako active.
Okay. Na speaking about Mac Voice, ni msanii wa Next Level, ni msanii ambaye mpaka naongea na wewe yuko Next Level, lakini what happened, gombana na msanii. Kwa sometimes it's better ukaangalia vision ya msanii mwenyewe ambayo yuko nayo. Kwa sababu ndio nakwambia kwenye maisha ili ufanikiwe ni jitihada zako binafsi ambazo zinahitajika, licha ya kwamba utakuwa na watu ambao wanakusupport.
Sure.
Wewe huko unafanya kazi Bongo5, lakini sitaki kuamini kama Bongo5 ni bosi wako alikwambia mtafute Rayvanny. Ni wewe mtafuta Rayvanny, fanya naye interview na ni mhoji. So hizo ni jitihada za wewe mhusika kama presenter, ambapo unajua mimi lazima niwe na watu na lazima niwe na vitu nafanya.